Na mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Yanga ameenda nusu fainali kombe la CRDB Federation Cup baada ya kuifunga Tabora United bao 3-0, mabao ya Stephane Aziz Ki, Kennedy Musonda, lakini pia Joseph Guede ambaye naye aliingia kambani kwa siku ya jana kuipa ushindi Dar es Salaam Young Africa, ushindi mnono wa bao 3-0. Mambo ni mengi baada ya kutamatika mchezo huo, tumeona matukio mengi, lakini pia kitu ambacho kiliwafurahisha mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa ni urejeo wa Pacome Zouzoua ambaye kwa mara ya kwanza alicheza jana katika mchezo dhidi ya Tabora United. Licha ya kutokufunga, lakini kuingia kwake uwanjani kuliwafanya mashabiki wa klabu hiyo wafurahi kwa kile ambacho walikiona. Pacome Zouzoua alikosekana kwenye michezo mingi ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, lakini pia alikosekana kwenye mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns hatua ya robo finali. Hivyo ujio wake unaonyesha kwamba Yanga inaenda kumaliza msimu mapema baada ya kubakiza pointi chache ili waweze kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Baada ya kutamatika mchezo huo, afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa ALLY Kamwe anasema Guede ni mchezaji bora zaidi. Guede ni mtu wa maana kabisa, amecheza kwa kiwango cha juu, lakini pia ujio wa Pacome Zouzoua unaenda kuipa Yanga nafasi nzuri katika kuelekea kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Kumbuke ni michezo michache iliyosalia, hivyo ujio wake basi utaendelea kutengeneza muunganiko mzuri zaidi. Licha ya Yanga wachezaji kuwa na quality ya juu, tumewaona wakicheza kwa quality ya juu, Kennedy Musonda, Max Nzengeli ambaye amepewa man of the match kwa maana amecheza vema kiwango cha juu kabisa. Amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa na muunganiko zaidi, amekuwa ni mchezaji ambaye anacheza kwa kiwango cha juu, hivyo anatengeneza nafasi nyingi za kufunga na kuweza kuisaidia klabu yake ya Dar es Salaam Young Africans. ALLY Kamwe anaendelea kusisitiza wananchi Dar es Salaam Young Africa waendelee kuisupport klabu yao, hasa ile issue ya kulipia kadi za wanachama za kila mwezi ili waweze kuipa manufaa klabu hiyo na iendekane na madeni kama ilivyotokea kwa Kambole na kufungiwa na FIFA kusajili, na TFF nao wakaongeza rungu la kuto kufanya uhamisho wa wachezaji wa ndani, huku ALLY Kamwe akiendelea kuhamasisha mashabiki wapenzi wa Dar es Salaam Young Africa, lakini pia wale wote ambao wanaisupport klabu hiyo waendelee kufanya mchakato wa kuweza kukamilisha ishu hiyo. Nini hasa ulifurahishwa kwenye mchezo wa jana dhidi ya Tabora United, Young Africans akicheza kwa kiwango cha juu? Tumemwona Guede akiendelea kufunga, yeye kazi yake saizi ni kufunga kila mechi, anajitahidi anafunga bao, hivyo anakuwa na mwendelezo mzuri, muunganiko unalipa chini ya kocha mkuu Miguel Gamondi pale Dar es Salaam Young Africa. Hivyo ni kitu cha kujivunia kwa wananchi, lakini pia ni mwendelezo mzuri kwa Joseph Guede ambaye amekuwa na miendelezo mizuri ya michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.